Back to you.
Thank you very much. That is Herman Kamariki, who's at a South Sea area in Nairobi, where a 16-story building collapsed 2 days ago, and the rescue operation is currently going on. And it's our hope that the families that are there find their beloved ones. And we'll be waiting for more updates later on. Now, President William Ruto has reiterated the government's commitment to curb drug and alcohol abuse in the country, saying new laws will be introduced to address the menace. Speaking during the traditional wedding ceremony of Moiben Member of Parliament's daughter, the head of state has said the government will not sit back and watch young people waste their productive years through substance abuse. On education, President Ruto affirmed the government's commitment to ensure every child in the country accesses education, noting that education is a fundamental right.
Mheshimiwa Rais, karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Huro, huro, hey. Huro, huro.
Chamune boisiek.
Huro, huro. Nice.
Hey.
Huro,
Imeshika upande huu kabisa.
Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu, tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left, right and center. Ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Mtu anauza cocaine, mtu anauza heroin, watoto wetu wamekwisha. Na mwenye anauza yeye mwenyewe hatumii, watoto yake hawatumii, lakini anauzia watoto ya watu wengine. Tunabadilisha sheria. Ilikuwa inasemekana kwa sheria ya zamani ati mtu kama huyo apigwe faini ya milioni 1. Sasa tunabadilisha, mtu kama huyo inakuwa capital punishment. Mtu kama huyo anaenda kunyongwa.